Mipaka ya Tanzania. Ni dalili nzuri kwetu na tunaamini kwamba safari yetu ile ambayo tumekuwa tukiiomba siku zote tunakwenda kuikamilisha pale South Africa.
Kama una maiki kaa mbali. Draw ya leo ni ushindi kwa Yanga.
Ni draw ambayo ni matokeo mazuri kwetu, na ukiweza kupata draw ya bila bila katika mzunguko wa kwanza nyumbani inakupa advantage ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo sio ushindi, lakini ni matokeo ambayo sio mabaya kwetu.
Mlikuwa mkitamani sana kucheza na Mamelodi, hadi viongozi walikuwa wanasema tunatamani kupata Mamelodi kwa sababu zilikuwa taarifa nyingi, mkicheza na hawa mkafunga goli nyingi, mnaambiwa wale wepesi, wale wepesi. Mmecheza rasmi na Mamelodi mechi ya robo finali na mmetoka nao sare. Kitu gani labda unaweza kuzungumza kuhusiana na
Ili katika mchezo wa mpira wa miguu na katika mchezo wa mpira wa miguu wa Afrika ili uwe mkubwa, lazima ukutane na wakubwa wenzako. Na Mamelodi ni timu moja kati ya timu kubwa, na msimu huu wa mashindano haya sisi tumekuwa na bahati ya kipekee, tumeweza kucheza na Al Ahly mechi mbili na tunakutana tena na Mamelodi. Mechi ya kwanza imekwisha, mechi ya pili inakuja. Ni kipimo kizuri sana na kikubwa sana kwetu kwa kupima ule ukubwa wetu ambao tumekuwa tukiujivunia na kuutengeneza huko safari yetu na kuelekea. Kwa hiyo ni testi nzuri na tunaamini itawajenga kisaikolojia wachezaji wetu, benchi letu, lakini na sisi viongozi kuweza kujua Afrika imekaaje katika mchezo wa mpira.
Imeisha kwa Tanzania, ni South Africa tena dakika 90 nyingine. Nini unaongea na mashabiki?
Mashabiki kwanza niwapongeze kwa kuitikia wito tuliowaita. Tulibezwa sana kwamba kwa nini bure, na mashabiki wetu wakaonesha kwa nini tumewaita na thamani ya wito ule. Wamekuja kwa wingi na wapongeza na nawasifia sana. Waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, wahakikishe ndani ya dakika 90 zilizobakia wanasogea kwenye TV kwa wingi. Lakini kwa wale ambao wataungana nasi kusafiri kuelekea South Africa, na wao waje kwa wingi kuhakikisha wanashangilia pale kwa dakika zote 90 zilizosalia.
Mipango rasmi ya South Kuna jambo lililotokea.
South Africa imeanza sasa rais.
Safari ya South Africa imeanza baada ya dakika 90 hizi za leo kuisha, na siku mbili zijazo kutoka sasa timu yetu itaanza safari kuelekea South Africa.
Kuna maandalizi ya nje ya uwanja, tunaona wenzetu wageni wakija hapa wanakuja na vifaa vyao hadi vinywaji. Nyie kama Young Africans kuelekea South Africa, je, mmejiandaaje? Kwa sababu kuna michezo ya nje inayochezwa.
Sisi tumekuwa tukisafiri nje ya nchi, hatubebi hata kiwembe cha kukatia ndevu, na tumekuwa tukipata matokeo. Sisi sio waoga wa matokeo, sio waoga wa kwenda ugenini. Tunakwenda kupambana South Africa na tutarudi tukiwa mabingwa.
Rais, kuwakosa baadhi ya nyota leo hii wakina Pacome, Aucho, Yao Yao pengine kupitia sare hii Benjamin Mkapa.
Tumesajili wachezaji ambao kila mmoja akipewa nafasi anaonyesha kwa nini yupo Yanga. Man of the match kwangu leo ni Jonas Mkude.
Yes.
Hajacheza muda mrefu, lakini amepewa mechi leo kubwa, mechi ya uzito, ameonyesha kwa nini ameaminiwa na Yanga. Kwa tuna wachezaji ambao popote na muda wote wakipewa nafasi wanafanya na kutimiza yale ambayo tumewaamini.
Imeonyesha hadhi na ukubwa wa mchezo ambao ulikuwa ukizungumzwa nje ya uwanja kwamba ni mechi kubwa na nzito.
Hii ilikuwa ndio dabi ya Afrika kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa Ramadhani, na nadhani Afrika sasa imeanza kupata flavor ya dabi ya Afrika inafananaje.
Kama viongozi mmetoka kwa moyo mmoja hapo uwanjani kwa performance ambayo imeonyeshwa na wachezaji.
Kwa kweli mimi kama sehemu ya uongozi nimefurahi na nimeridhishwa na tulichokipata leo. Mamelodi watakwenda kujiuliza nini hiki walichokutana nacho, na uhakika kile ambacho kilikuwa kikisemwa sasa kitageuka na kuonekana kwamba kweli bingwa wa Afrika anakaribia kuonekana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Oh, njoo, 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 njoo.